Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unaotufuatilia katika kurasa mbalimbali za kijamii za Radio Maria Tanzania kupitia Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube. Karibuni katika kipindi cha maswali ya usio imani kinachowajia kutoka Seminari ya Mtakatifu Agustino iliyopo Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibuni tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi hii ya siku na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upo nami Frateli Cyprian Mendo Lindumbili nikijibu swali lililoulizwa na ndugu yetu ambaye hajataja jina lake moja kwa moja, ila anauliza hivi: je, sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa iliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo? Na ni sehemu gani katika maandiko matakatifu inayoonyesha uwepo wa sakramenti hiyo? Tukitazama kwa makini kabisa, ndugu yetu anatamani kujua kama kweli sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa imewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile anataka kujua misingi ya kibibilia inaonyesha vipi kuhusiana na sakramenti hii ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Mpendwa msikilizaji, kabla tujaeleza zaidi, tuanze kwanza kuangalia maana ya sakramenti. Sakramenti ni alama wazi zilizowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili zitupatie neema ya wokovu ikiwa tu tunazipokea vema. Mpendwa, ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyeweka sakramenti zote saba, yani sakramenti ya ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, upatanisho au kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu ya upadre na sakramenti ya ndoa. Hizi sakramenti zimegawanyika katika makundi matatu, yani sakramenti zinazotuingiza katika Ukristo, ambapo ndani yake kuna sakramenti ya ubatizo, kipaimara na ekaristi takatifu. Kundi la pili ni zile sakramenti za uponyaji ambazo ni sakramenti ya upatanisho na kitubio au kitubio na sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Kundi la tatu ni zile sakramenti za huduma, yani sakramenti ya daraja takatifu na ndoa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, sasa tuone maana sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Mpako mtakatifu wa wagonjwa ni sakramenti iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya Wakristo wenye umri wa akili walio wagonjwa hatari, kusudi wafariji rohoni na mwilini, ili wafae hata kwa afya yenyewe ikiwa ni vema kwa wokovu wetu. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa huendeleza ile huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyowaonyesha wagonjwa, naye aliwatuma wafuasi wake kuwapaka wagonjwa mafuta na kuwaponya. Mtume Yakobo alieleza wazi huduma hiyo ya kanisa. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, ile sura ya 5 aya 14 hadi ya 15 inayosomeka hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa atafanya dhambi atasamehewa. Mtaguso wa Pili wa Vatikani husema kuwa kuwafariji watu katika taabu zao, hayo yote yanastahili heshima kubwa. Kwa huduma hiyo ya wagonjwa, wanaparukia na wanajamaa wa mgonjwa wana wajibu wa kuwafariji wagonjwa kwa maneno ya imani na kwa kusali pamoja nao, kuwaweka katika mikono ya Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tukumbuke kuwa maradhi na mateso yanamwelemea siku zote mwanadamu na kumtatanisha akili. Wanadamu wengine huugua na kuona maumivu kama watu wote wanavyoweza kuugua, lakini imani yao huwasaidia kufahamu vizuri zaidi. Hapa Wakristo hukumbuka maneno ya Kristo kuwa magonjwa kwao yana maana ya thamani zaidi ya wokovu na wokovu wa ulimwengu. Alikadhalika kujua kwamba Kristo mwenyewe aliwapenda wagonjwa na wakati wa maisha yake alikwenda mara nyingi kuwatembelea wagonjwa. Ugonjwa na mateso yamekuwa daima kati ya matatizo mazito sana yanayoweka maisha ya mwanadamu katika majaribu. Katika ugonjwa mtu anapata mang'amuzi ya kutokuwa na uwezo, ya mipaka yake na kikomo chake. Katika ugonjwa huweza kutufanya tuchungulie kifo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1500. Ugonjwa waweza kutupelekea uchungu, kujihangaisha wenyewe, pengine hata kukata tamaa na kumwasi Mungu. Waweza pia kumkomaza mtu zaidi, kumsaidia kupambanua katika maisha yake kile ambacho si cha lazima ili kueleza kile ambacho ni cha lazima. Mara nyingi sana ugonjwa huchochea kumtafuta Mungu na kurudi kwake. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1501. Hivi basi, sakramenti ya mpako mtakatifu hutupatia nguvu katika mateso na vishawishi, hutuondolea dhambi nyepesi na dhambi kubwa tunazozijuta ikiwa wakati wa ugonjwa hatuwezi kuungama. Rejea Injili kadri ya Marko sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 13 inayosema, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Hivi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kanisa limepokea kazi hii kutoka kwa Kristo mwenyewe. Tunarejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Iwe kwa njia ya kuwatunza wagonjwa au kwa sala na maombi ambazo kwazo zinawasindikiza. Kanisa linasadiki katika uwepo unaoisha wa Kristo, mganga wa roho na mwili. Uwepo huu hutenda kazi kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti na kwa namna iliyo ya pekee kabisa kwa njia ya Ekaristi, mkate uletao uzima wa milele na ambao Mtume Paulo hudokeza uhusiano wake na afya ya mwili kama ilivyoandikwa, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 24. Sasa tutazame ni nani ambao wana wajibu wa kutoa huduma katika sakramenti hii ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, makuhani peke yao, yani maaskofu na mapadre, ndio wahudumu wa mpako wa wagonjwa. Ni wajibu wa wachungaji kuwafundisha juu ya manufaa ya sakramenti hii. Waamini wahimizwe wagonjwa kumuita kuhani ili kupokea sakramenti hii. Wagonjwa pia wajitayarishe kuipokea katika hali nzuri kwa msaada wa wachungaji wao na jumuiya yote ya kanisa iliyoalikwa kuwazunguka wagonjwa kwa sala zao na kwa uangalizi wa kindugu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1516. Baada ya kutazama hayo yote, sasa naona tutazame ni matunda gani au faida gani tunazipata kupitia sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Mosi, ni kipaji cha pekee cha Roho Mtakatifu. Neema ya kwanza sakramenti hii ni neema ya nguvu, amani na ujasiri ili kushinda magumu yatokanayo na ugumu na hatari au udhaifu wa uzee. Neema hii ya paji ya Roho Mtakatifu anayeamsha matumaini na imani kwa Mungu na anayeimarisha dhidi ya majaribu ya yule mwovu, jaribu la kukatisha tamaa na hofu ya kifo. Hivi basi, msaada wa Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kumfanya mgonjwa apozwe roho, lakini pia mwili kama ni mapenzi ya Mungu. Zaidi ya hayo, ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1520. Pili, ni muunganiko wa mateso ya Kristo. Kwa neema ya sakramenti hii mgonjwa hupata nguvu kwa paji ya kujiunga ndani zaidi na mateso ya Kristo. Yaani tunaunganika na mateso ya Kristo tunapopokea sakramenti hii ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Tatu, ni neema ya kanisa. Wagonjwa wanaopokea sakramenti hii wanajiunga kwa hiari na kifo cha Kristo, wanachangia kulifaidia kanisa la Mungu. Nne, ni matayarisho ya safari ya mwisho. Ikiwa sakramenti ya mpako wa wagonjwa hutolewa kwa wote wanaoteseka kwa wagonjwa na udhaifu mkubwa wanaokaribia kutoka katika maisha haya, kwa sababu hiyo iliitwa pia sakramenti ya wanaotoka. Hivi basi, tunapopokea sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, tunajiandaa pia vizuri kwa ajili ya maisha ya wakati ujao. Hivi ndugu zangu wapenda, nipende pia kuhitimisha jibu langu kwa kukumbusha kuwa kumekuwa na dosari nyingi miongoni mwetu wa Kristo ambapo wanasema tunapopokea sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa tunakaribisha kifo. Hapana, huu sio mtazamo wa kweli, kwani maneno matakatifu padre anapotoa sakramenti hii ya mpako wa wagonjwa mtakatifu husaliwa hivi: E Bwana Yesu Kristo mkombozi wetu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ulipoza poza mateso ya huyu ndugu yetu mgonjwa, umrudishie afya yake ya mwili na roho. Kwa huruma yako kuu umsamehe dhambi, umrudishie afya yake yote, utujalie nasi amani ya furaha katika ufalme wa anayeishi daima na milele. Amina. Rejea Chuo cha Sala na Nyimbo ukurasa wa 340. Hivi basi sakramenti hii sio kwa ajili ya kutukaribisha kwenye kifo, hapana.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hivi sasa nipende kushukuru na kukaribisha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, ulikuwa nami Frateli Cyprian Mendwa Dindumbili. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Nawatakia wakati mwema. Tumsifu Yesu Kristo.